The captivity of Zion.
Mateka wa Zayuni.
It is my prayer that your restoration also will meet with you this year.
Ni ombi langu kwamba kurejeshwa kwako itakutana nawe mwaka huu.
I am certain that our God does not lie.
Nina hakika kwamba Mungu wetu hadanganyi.
We can be able to lie, but our God does not lie.
Sisi tunaweza sema uongo, lakini Mungu wetu hasemi uongo.
You see, something very important in this portion of scripture.
Unaona, jambo la muhimu katika kifungu hiki cha maandiko,
Leave alone the rest of the verses.
ukisoma mistari inayofuata,
Achana na hiyo mingine. Let's go to verse number 5.
twende mstari wa 5.
Those who sow in tears shall reap in joy.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Verse number 6.
Mstari wa 6.
He who continually goes forth doing what? Weeping,
Akilia.
bearing seed for sowing, shall doubtlessly come again with rejoicing, bringing his sheaves with them.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
I'll stay there a little bit so that we may be able to understand and receive something there.
Najaribu kushinda pale ili kwamba uweze kupata jambo lielewe.
Those who go carrying their seeds to sow, but they go weeping.
Wale waendao wakiwa wamebeba mbegu zao za kupanda, lakini wanaenda wakilia.
Joel told us that even now, says the Lord,
Yoeli akatuambia, hata sasa sema Bwana,
return unto me,
nirudieni,
rend your hearts
rarueni mioyo yenu na si mavazi,
and not your garments. Through fasting, through weeping and mourning.
kupitia kufunga, kulia na kuombolea.
Who knows that God will relent and leave behind a blessing?
Nani anajua kwamba Mungu atalegeza na atuachie baraka?
Now here we are told there are people,
Na hapa tunaambiwa kuna watu
those who sow in tears
wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha.
shall reap in joy. And in the same year 2021,
Na mwaka huu wa 2021 tuna muda wa kupanda,
we have a period of sowing. And then we shall have a period of harvesting.
vile vile tutakuwa na muda wa kuvuna.
You don't receive, or you don't harvest if you didn't sow.
Hupokei, hauvuni iwapo haukupanda.
And God tells his people, you must sacrifice by fasting, weeping, and mourning.
Na Mungu anaambia watu wake, lazima utoe dhabihu kwa kufunga, kulia na kuombolea.
And then after that is when God talks about restoration.
Na baada ya hayo ndipo Mungu anazungumzia kuhusu rejesho.
The fasting and the weeping and the mourning is sowing.
Kufunga na kulia na kuombolea ni kupanda.
You're waiting for a harvest
Unangojea mavuno bila kupanda.
without sowing. Before you harvest, you have to sow.
Kabla hujavuna lazima upande.
Mwambie jirani kuna kupanda. Kisha hapa tuambiwa wanaotoka na mbegu za kupanda kwa machozi, wanalia wakienda kupanda. Inamaanisha kwamba hiyo kazi si rahisi.
Twatebiwe au bagosoka n'embusuro yogosimika bale n'amaliga bali gosolia.
When we go sowing, it's not a loving time.
Tunapoenda kupanda si muda wa kucheka,
Because you wake up very early in the morning, you felt like you need to sleep more, but you remember the season is a season of planting.
kwa sababu unaamka asubuhi sana ukawa unahisi kwamba ungelala zaidi. Unakumbuka ni majira ya kupanda, kwa hivyo unaamka.
So you rise up, and as you are doing your work, as you are sowing, it is painful.
Na kama unapofanya kazi yako, unapopanda ni ya uchungu,
But we are told that after that,
lakini tunaambiwa kwamba baada ya hilo
they will come in, carrying their sheaves, and they will be crying.
watakuja wakiwa wamebeba mavuno na watakuwa wanalia,
They will be doing what? Laughing, singing, rejoicing.
watakuwa wanapiga kelele za furaha wakiimba.
Meaning there's a sacrifice you
Kwa sababu unamaanisha kwamba kuna dhabihu umefanya ili wewe upokee.
for you to receive. Hallelujah.
Haleluya!
Every one of us,
Kila mmoja wetu,
you want to enjoy
unataka kufurahia ukibeba miganda
carrying the sheaves with rejoicing?
kwa furaha,
There is a time for weeping.
Kuna muda wa kulia.
We said the priests will stand between the porch and the altar and they will cry to the Lord and tell him, "Lord, spare my people, spare your people, Lord. Let the people of the world not rejoice and say, 'Where is their God?'"
Tusema kwamba wale makuhani walikuwa wanasimama kati ya palipo patakatifu na pale juu wakisema, "Mungu wetu, waepushe watu wako."
Those who go weeping,
Wale waendao wakilia,
those who sow in tears,
wanaopanda kwa machozi.